Sakata la Mohamed Dewji na aliyekuwa waziri wa zamani wa nyadhifa mbalimbali Hamisi Kigwangalla sasa lafikia pabaya, kwani mara zote tumekuwa tukimuona Hamisi Kigwangalla akimsema Mohamed Dewji, lakini hatukuwahi kumuona Mo Dewji yeye akimsema au akiweka wazi kuhusiana na Hamisi Kigwangalla. Sasa leo Real Media tumeweza kupata kile ambacho Mohamed Dewji amekisema kuhusiana na Hamisi Kigwangalla. Mohamed Dewji amesema hivi, hapa tunanukuu: "Kigwangalla, sio utu kumwombea mtu yeyote apigwe mawe. Suala la uwekezaji Simba nililieleza kwenye interview na Wasafi FM. Wengi wameelewa, itafute kama bado hautaelewa, namba yangu unayo, nipigie, nitakufafanulia. Pia nisamehe kwamba mkopo wa pikipiki uliouomba haukuwezekana." Kwa hivyo unaweza kuona hapo Mohamed Dewji ameweka wazi kabisa kwamba yeye swala la uwekezaji alishalifafanua, lakini pia kitu kingine ambacho ameibua ni kwamba kumbe Hamisi Kigwangalla yeye aliomba mkopo wa pikipiki, lakini Mo Dewji hakuweza kumpatia. Hivyo tajiri huyo ameweza kuweka wazi kuwa amsamehe kwa kuwa kuweza kumpa mkopo huo. Tusubiri kuona sasa majibu kutoka kwa Hamisi Kigwangalla atasema nini kuhusiana na mkopo huo wa pikipiki. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media. Bye bye. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini pia kushare video zetu.